Yaani unajua sawa?
Ni
Alafu pale mwanangu tunapohamia, nimeona kuna mademu, kuna oya.
Eh?
Yaani mimi kilichonifanya twende mbali ni hayo mademu.
Eh? Ah.
Oya.
Eh?
Yaani mwanangu wewe tu sema tu hujanielewa maana yangu mwana.
Beba godoro.
Sasa mwanangu ndo mambo gani sasa?
Mwanangu mimi nimechoka, beba godoro.
Kwa hali kumbe mwanangu mimi nimebeba hivi vimzigo vidogo vidogo, kumbe toka kule unaumia mwanangu, alafu ulikuwa hutaki hata kuongea.
Mimi nimetoka nalo mtaa wa tatu huko. Sasa hivi hapa tunaelekea mtaa wa nne. Unaona? Nimebeba tu hilo godoro mimi.
Hivi hali uko serious?
Ndio.
Unajua mwanangu kwanza unataka kunichekesha. Hivi hali kweli mwanangu. Hivi isitoshe wewe ni mtu mkubwa. Ah, wewe ndio mkubwa kwangu. Ah, umeumia sana kubeba tu hicho kigodoro, mimi nimebeba hivi vidumu hivi.
Sio kwamba naumia, nimechoka mwanangu. Mimi nikwambia hivi, beba godoro, mimi nibebe hayo madumu, hamna shida, fresh.
Na sasa sina wewe hali mwanangu tu mwanangu ungejikaza tu afu mwanangu tumekaribia.
Umeshaniambia mimi ni mkubwa, umeona? Sasa ndo nakwambia hivi, beba godoro, mimi nibebe hivi hapa. Kwani kuna shida gani hapa? Tena unajua nini nikwambie kitu kimoja?
Mshikaji wangu.
Mimi huwa siongeagi mara mbili wala mara tatu.
Tena.
Tangulia utanikuta huko huko.
Au sio?
Tunaenda hatuendi?
Sasa hali nisikilize. Kwenda tunaenda. Ila pale nimekwambia kuna mademu wengi. Wewe si waga mdomo zege wewe. Sasa nisikilize. Nisije nikaona umenyanyua hilo bakuli lako limdomo lako hilo, umeniambia nikufanyie mpango kwa demu yoyote pale. Kwa kila mtu atakuwa anacheza mechi zake. Utakuwa unafanya mambo yako na mimi nitakuwa nafanya mambo yangu. Wewe umejitia mjanja wewe. Wewe umeniona na faidi kubeba vidumu vidumu kama hivyo. Fresh mwanangu, mimi nabeba godoro hapa. Lakini kama nilivyokuambia,
Sawa, hamna shida, hamna shida.
Wewe ubaya ubwela.
Najimudu sasa hivi.
Aha. Basi na wewe utakuwa unajikamilishia kila kitu wewe mwenyewe.
Sawa. Sawa, hamna shida, hamna shida.
Haina noma.
Ndio.
Ona nadhani kuna shida.
Ah.
Hapo hakuna shida.
Wewe mimi nimekwambia hivi tuchukue kenta, hamna. Ukasema hivi ni karibu tu.
Kwa vyombo gani vya kubeba kenta hivi?
Sawa, twende.
Ah. Awe mbwa wewe.
Sheikh mwenda azimu.
Mara hii tumepasahau simu yako.
Ah. Mwanangu wewe unasema mwanangu, unajua wewe ndio mkubwa.
Sio kusema watu mezani bebesha limzigo lizito bado usinipigie kelele bana, mimi nishatoka bana.
Ah, wewe. Mimi nimekwambia utafute nyumba karibu, umeenda mtaa wa nne huu. Sasa mwanangu mimi nilikwambia hivi kabisa ni utafute chumba karibu. Sasa angalia tumeshachoka kabisa, mimi mwenyewe hapa hata sielewi mwanangu.
Oh, hai. Usinipigishe kelele basi.
Nisikupigishe kelele nini? Ah.
Mwanangu, jua mimi nimechoka sana, sawa?
Sasa mimi kulitoa kule kote kule mpaka kulifikisha hapo ulipolipokelea tu.
Aya, tumefika njiani kabisa nakwambia hali libebe wewe, libebe wewe. Ule ning'ang'anizia tu, haya kuna mwili gani wa kubeba godoro hapa hali?
Kwa hiyo huu mwili wa nyama nyama nini hapa? Huu mwili ni una nyama tu au una nguvu?
Ah, unanilalamikia barabarani, unanilalamikia njiani kote kwamba tuhamie karibu. Ah, ungepata wapi chumba cha bei rahisi karibu? Ungepata wapi?
Mimi si nimetoa hela kabisa.
Kwa hela gani uliotoa?
Kwa hela gani niliyotoa? Wewe umetoa shilingi ngapi hapa? Yaani hata nusu ya mwezi haufiki. Mimi nimeweka yote.
Sasa sikiliza. Nizamu yako kuviingiza ndani. Sibebi kitu chochote kuingiza ndani, unaingiza mwenyewe.
Nilijua hili, nilijua kabisa hili, nilijua kabisa. Mimi nianze kupeleka tena vitu ndani.
Haya, godoro, begi mgongoni. Haya, hili godoro lina kilo ngapi? Mimi nina kilo ngapi? Mimi nabeba godoro ambalo linanizidi hadi kilo.
Wewe mbeba begi tu, mimi haya yote haya.
Haya, beba peleka ndani. Mimi sibebi kitu chochote hapa kupeleka ndani. Beba upeleke ndani.
Ah, mimi hamna bwana, mimi nimeshachoka na wewe bwana, utaviingiza ndani wewe mwenyewe.
Ali, nisikilize nikwambie, sawa? Yaani mimi hapa sina nguvu hata ya kunyanyua godoro hapa kuweka ndani. Haya basi, hebu kuwa na huruma basi na wewe. Yaani sisi tu tumefikisha vitu tena tunaanza kupigizana kelele. Si ubebe uweke ndani.
Haya, sawa sawa, mimi nimekubali nabeba. Ila unapika wewe.
Hey. Bora hivyo tuingize wote afu kupika upike mwenyewe.
Unaona?
Aya sawa, nitapika vyombo na viosha.
Ai, tena kuosha vyombo tena.
Ndio hivyo. Wewe si umesema nipike? Ah, wewe utaosha vyombo. Safi kabisa.
Okay, sawa. Nachota maji.
Mashuka ni machafu, unayafua.
Ah, yaani kila kitu natafuta sababu. Ah. Aya, okay sawa. Tufanye kazi wote kwa pamoja.
Yaani kazi kwa pamoja pote mimi siwezi, kwa sababu mimi nimebeba mizigo kutoka kule mpaka hapa. Godoro hili godoro lina kilo ngapi? Haya, begi humu umeweka sijui machuma sijui manini, ni begi zito.
Ah, alafu mwanangu hivi tunapozidi kubishana hapa, unaliona mwanangu, unaliona.
Ni kweli, lakini sasa wewe unaleta tu ubishi, si upeleke ndani.
Nipeleke ndani kivipi sasa?
Lakini ndio ubishi wako.
Yaani unaona sasa nikwambia hivi kazi vizuri. Nikwambia simama vizuri hapo. Mimi nilikwambia mapema hapa, alafu unaona sasa hivi sasa kidogo.
Sio ubishi wako.
Ubishi gani sasa? Mimi nilikwambia mapema.
Yaani haya yote yangetokea wapi?
Yangetokea nini sasa hapo?
Haya, jichanganye, tutakosa mademu hivi hivi, godoro la hivi mpate nani?
Nakwambia hivi vizuri. Ah, na nini sasa? Nyamaza huko ndani.
Mimi siweki vitu ndani.
Na mimi nilikwambia kabisa hivi, toa vitu mje, angalia sasa, unaona sasa tumekuwa nani?
Sasa ubishi wako tumefika zamani kabisa hapa, nakwambia chukua vitu weke ndani. Haya, ubishi ubishi.
Achana na mimi mwanangu, achana na mimi mwanangu, achana na mimi.
Yaani jamani, yaani kweli mtu mbishi na ubishi.
Yaani mwanangu mimi nakuonaga mrefu, utakuwa na akili ndefu, hamna kila kitu. Hizi ishia tu hapa.
Ndio kama wewe ulivyo mfupi na akili ni fupi. Haya, sasa hivi sasa angeliona hilo godoro.
Alioni mara ngapi?
Hebu weka humo.
Haki ya Mungu nahakikisha mpaka nimpate. Haki ya Mungu nitahakikisha huyo mtoto nimempata.
Hello toto.
Ah,
Mambo?
poa vipi?
Safi.
Karibu.
Samahani, naweza nikaruhusiwa kukaa hapa?
Kukaa tu.
Ya.
Karibu.
Asante. Jamani. Asante. Asante.
Jirani vipi?
Safi jirani.
Mbona toka umekuja hapo unacheka cheka tu? Kuna shida?
Ni kawaida, furaha tu, furaha.
Kumbe ni furaha tu. Ah, naomba.
Eh?
Niambie.
Sasa dada, kwanza samahani. Awali ya yote nipende kukupa sifa zako. Dada, wewe ni mzuri, mrembo.
Kwa hiyo kucheka kote huko, kufurahi kote huko, yani ni hicho tu au kuna kingine?
Hamna jirani, si unajua ukiona kizuri kwenye macho yako lazima ufurahi jirani. Ah, mashallah.
Ah, bana, asante.
Asante. Hivi dada, kwani tu ukiniona mimi, ukiniangalia hivi kimoyomoyo unasemaje?
Nimekutazama.
Ukiniangalia tu kimoyomoyo unasemaje jirani?
Yaani wewe kuzunguka kote huko kama dawa ya mbu. Shida ni nini? Si uniambie, kwani kuna shida gani?
Ah. Jirani, sina wewe jirani ni mtu mkubwa.
Ninavyokuona kama ninavyokuona hivyo hivyo.
Sasa jirani, sikiliza nikwambie. Ya, tizio wa Babylon.
Yaani unanichekesha.
Tizio wa Babylon. Sasa jirani, sikiliza. Sawa. Haya. Sasa eti mimi hapa wewe nimekupenda.
Sasa jirani, kama ni kunipenda si ungeniambia tu.
Hey, wow, jirani.
Ulikuwa unazunguka kote huko kufanya nini?
Jirani wanasema mwanzo mgumu jirani. Kwani wewe madam labda hujaniona vizuri Wewe ni kama mimi handsome boy Na ukiondokana tu na handsome boy mimi ni msanii.
Yaani wewe
Toka umezaliwa ushawahi kudate na msanii?
tena kumbe ni msanii
Yawa jamani. Wewe ni kabati. Wachezea tu shilingi kwenye tundu la choo. Watu wengi huko mtaani nikitoka wananitaka.
kweli eh? Basi sawa.
Nikubalia jirani.
Sasa subiri labda jioni kwa ajili yako.
Ah, jirani.
Nipe muda wa kufikiria.
Sasa jibu gani mpaka jioni jirani? Jamani. Sasa basi sawa. Tufanye kitu hiki kimoja. Basi naomba unikisi. Kama kweli jioni kabisa litakuja jibu zuri, basi naomba unikisi.
Please tena.
Nikisi. Nikisi ili kusudi kabisa hivi nikienda najua jioni nina jibu zuri. Kisi ni kiashiria kizuri katika mahusiano. Nikisi. Nikisi. Nikisi.
Jirani bana, naona aibu.
Aibu gani sasa jirani? Huku hamna mtu jirani, hamna mtu. Chafu tu jirani.
Yaani wewe.
Jamani, toto.
Nenda basi.
Wah, sikia hii hapa. Siku ya kwanza twaonana, moyo wangu ulikoa, mdomo kasema nakupenda, ukahidi utokutenda, so siri wanchanganya na kauli kako mama.
Tere. Acha. Sasa sikiliza mwanangu, hiyo ni noma sana.
Ehe, ehe, ndio.
Alafu jue nini? Sasa mwanangu, mimi najua we ni mkali wa mistari. Sawa.
Eh.
Alafu mimi tayari hapa nimeshaji brand, kuna dem fulani hivi anajua bonge bonge la msanii. Sema elewa.
We.
Babu, tunavyoongea hivi mwanangu, kama kawaida yangu.
Ehe. Kama kwa hiyo tayari mtoto kashaingia kingi.
Baba anachelewesha. Na nilikwambia kabisa ile siku kwamba mimi kuja hapa nilikuwa na maana yangu.
Hapo haki ya Mungu umenipiga. Kwa hiyo Hebu kwanza niambie, mganga.
Mwanangu, kuna mtoto mzuri, sio mtoto mzuri tu. Mtoto kaumbika.
Acha.
Sio kuumbika.
We.
Mola kampa kila kitu.
Nakubali.
Hivi vitu vyangu sasa hivi ni mwendo wa hum hum hum.
We.
Ni noma babu.
Ila mwanangu kwambie, unaona hii mistari? Hii mistari nilikuwa nakutungia hapa hivi. Mwanangu hii hapa hii. Hii. Nimemuona.
Sasa unasikia?
Nimemuona.
Ehe, sasa hapo nataka uongeze mistari fulani hivi ili kusudi kwanza nikikaa pale ya kumsifia sifia nini. Kwa hiyo nikikaa pale kwanza kumwimbia, kweli anaona kweli bonge la msanii hapo anajipa kichwa. Washikaji tunapita alafu tutapita hivi.
Alafu mbapo unatembelea nyota yangu wewe.
Sio nyota tu, unasikia?
Zeze.
Yaani Mungu alikuwa na makusudi kutukutanisha mimi na wewe. Tunategemeana, kiufupi tunategemeana. Wewe ni domo zege na kusaidia kwenye nayoko, wewe na wewe pia unanisaidia kwenye mistari. Uone kama hapo kwamba wote tunategemeana.
Ushanichukiza tayari.
Haya basi, wewe sio domo zege.
Ushanichukiza hata hivyo mimi nasema.
Sasa unakosea. Unakosea kusema hivyo. Sasa wewe ukinitenga tu hapa tayari yule dem kama masiara nitamkoswa kabisa. Kwa sababu nataka ushirikiano wako.
Kwa lengo lako nataka wote wasikie, wajue.
Wewe. Wapi? Wapi kaka? Hamna.
Ushaniuzi tayari.
Tena. Oya Ali. Ali. Yaani nipende mimi afu chukie wewe. Hauna akili. Hata kama ukichukia, mimi nimekwambia ni mwendo wa humu humu.